Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, kama nilivyopata kuambia, Uvira hali halisi ndio hii hapo. Ukiangalia moto huku vijana wanazidi kubomoa kanisa, ni kumalizia malizia. Kanisa ilibomolewa siku ya jana. Leo ni kumalizia malizia kutokana na hali halisi ambayo inaendelea Uvira. Yote haya yamekutanika baada ya mwizi ambaye aliyenaswa jana majira ya jioni jioni hivi kama mida saa 10, saa 11, saa 9. Alishikwa jana, polisi ikamtetea yule mwizi, mwizi akaponwa. Baada hapo mauaji yaliweza kufanyika na leo asubuhi kuna maiti iko pale. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nataka nikwambie nini? Hii ni hali halisi ambayo iko. Moto ni kanisa ya mchungaji ambaye anaitwa Shekina almaarufu anamuita Maison de la Bible, ambaye alihusishwa kama mtu ambaye anasapoti wale watu kufanya tukio kama hili. Basi mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, nitakutoa hapa moja kwa moja, nitakuleta huku live, huku live. Kama unavyoona vijana bado wanaendelea kushughulika tu, eh? Endelea kushughulika live. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, nitakutoa huku kwenye moto, nitakubeba moja kwa moja kufanya kazi na vijana ambao Wanajishughulisha na hii kazi ya kubomoa.
Tuna blagi.
Habari yako kaka?
Nzuri vipi?
Naona unaendelea kabisa kwa hasira kubomoa bomoa kanisa, ni kutokana na nini?
Kutokana na wapolisi ndio wako na uwa watu, wako chabana wa mwizi ndio wanakaa uwa watu
Hii hali imeanza toka lini?
Mpaka kesho yake.
Okay, mpenzi mtazamaji, ni baadhi ya watu ambao wanakusanya. Habari yako kijana?
Objectif yetu tumalize hii kanisa juu hii kanisa ndio tunaona moja ilikuwa inaleta vitu vya ajabu. Ile mkukontrole mtu na kontrole ngoma tunakutana ngoma yote na alama prudence.
Mpenzi mtazamaji, hawa ni waandamanaji ambao bado wanazidi kubomoa kanisa. Habari yako?
Sema baba, hapa tunapambana sawa na mara watu wote Hapa lazima kabisa, lazima hapa hamna mzaa.
hapa. Hasira utavunja mic. Acha mic kwanza.
Hamna baba.
Leo ni kazi kwenda mbele. Okay, mpenzi mtazamaji, kama unavyoangalia na mimi na wewe tusije tukaumizwa, vijana wanazidi kuwa na hasira ile mbaya na kazi inazidi kwenda kama mpango mzima. Baba, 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 huko kwa mbali baba, habari yako?
Mzuri baba, mzuri.
Vipi?
Hapa ni mapambano.
Tunaona bado unaendelea kuandamana kubomoa.
Hapa ni kazi kwenda mbele mia.
Na wewe mwenyewe kanisa nini umesikia nini kuhusu kanisa?
Kanisa la Maison de la Bible amefanya viroja katika mji wa Uvira bwana.
Amefanya viroja vipi? Na hebu tuambie kidogo viroja gani amefanya?
Eh?
Amefanya viroja vipi?
Amefanya punche ya kuwa na kamata watoto na anawauzisha.
Kuwauzisha watoto? Basi mpenzi mtazamaji, kama mlivyosikiza waandamaji hawa ni watu ambao wanashughulika na kubomoa kanisa. Basi huyu mzee Shekina ni mtu ambaye amehusika na swala la kuchukua watu, yani ndio bosi ambaye anasimamia shughuli nzima ya kuchukua watoto hapa mjini Uvira. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, hapa hiki ni kionjo, weka muda, kaa kando na TV yako ili uendelee kushuhudia habari rasmi na vitu vinavyoendelea kupitika Uvira kwa siku ya leo. Njoo pamoja na sisi. Mpenzi mtazamaji, utaweza kufaidi mengi ya kutosha leo ambayo yanayojiri Uvira. Hichi hapa ni kibanda cha pombe, pombe za asili asilia, kanyanga, wanzuki, Watanzania wanapenda kuita gongo kanyanga, ya bia na kadhalika. Sasa hichi kibanda, mpenzi mtazamaji, ni kibanda ambacho wale ndugu zetu ambao wameshtumiwa kumwiba mtu wanapenda kuja kunywa pombe humu. Wanakunywa, wanalewa, wakitoka barabarani, kila kitu. Hatimaye leo vijana wamepatwa na hasira kubwa kusema kwamba hivi vibanda ambavyo vinazidi kuathiri walevi, hususan wale ndugu zetu ambao wameshutumiwa, Warundi wamesema kwamba wao ndio wamehusika kumuua huyu mtu. Vijana wameamua kuchoma. Kama ulivyopata kuona leo ni asubuhi, hichi kimelala kizima, imefika asubuhi ya leo kimechomwa, amepigwa moto, kila kitu kimeungulia ndani. Unaona kuna mameza, kuna nini. Mpenzi mtazamaji, mimi sitakuwa na mengi sana ya kukuzidi kukupa wewe ili uwe mvivu, no. Ningekusihi kitu kimoja, baki kando na Tanganyika TV ili upate kushuhudia tukio moja baada la nyingine mpaka tutakapohakikisha kweli haya yote yamepata suluhisho, na sisi hapa tutaridhika kwa niaba yako mpenzi mtazamaji. Okay. Hapo ukiangalia kila mtu yuko kwenye hali ya majonzi. Hakuna mtu ambaye yuko na furaha, kila mtu anahuzunika kupitia hali ambayo inaendelea. Watu wamechoshwa. Inakuwa mtoto akipelekwa kama hakuna pesa, mtu ananyongwa, anatupa kwenye saki na karatasi mwingi wa barua wanaandika. Hatujui hali inatokana na nini. Wamemponya mwizi, raia amekufa, ndo hasira ambayo raia wameamka nao siku ya leo. Vurugu imeanza jana, kanisa zimebomolewa na mambo mengi, matukio kama yalivyo. Hapa ndipo babake mzazi ya mtoto yupo. Ukiangalia kule amevaa nguo ya kare kare, ndio anasema Faransa kare kare, Waswahili mtatuelewa, nguo za kare kare kama hivyo. Basi kabla kwenda kule kwa baba ya mtoto, moja kwa moja nitatafuta baadhi ya watu ambao kwenye hali ya majonzi, ambao nitakwenda kumpa maiki niongee naye mawili matatu kutokana na hii hali. Ukiangalia huko ni vilio, watu wakaonalia. Mpenzi mtazamaji, hakuna hata mtu ambaye amefurahia hili swala, linahuzunisha, linasikitisha sana. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, ngoja tuongee na mama mawili matatu kuhusu haya, licha kwamba inauma, natamani kulia ila Kwanza tufanye kazi. Jambo mama. Pole kwanza mama. Mpenzi mtazamaji, mtu anakuwa hana hata nguvu ya kuzungumza. Hii moja inatia huruma. Unaweza ukatusaidia kwa sababu mama analia, anakosa la kuongea. Hii hali unaichukulia aje?
Hali mbaya sana baba, hali mbaya, tunasikia tunahuzunika sana sie wazazi, tunahuzunika sana tena sana tena sana.
Na tulikuwa tunafikiria hii hali ya kumponya mwizi alafu raia wanakufa. Wewe kama raia, mraia wengine unaichukuliaje pia?
Mimi sina la kusema, lakini nilikuwa na huzuni. Ni makosa ya leta juu ba polisi wangipana ule mwizi kama hawa watoto hawakukufa leo. Ule mwizi alikuwa anajitetea, bamuachilie bamubebe aende oneshe kwenye pako wale watoto baba récupérer. Ba polisi bakakatala kupana ule mwizi, tukasikia sasa tunahuzunika sana.
Na inaonekana jana kipindi ule mwizi alishikwa, wale watoto walikuwa bado hawajakufa, walikuwa wako hai. Baada ya polisi kumponya ule mtoto kwa jana asiri, ikabidi waanze kuchukua maamuzi ya kujamulia. Leo asubuhi tumekota maiti ya mtoto ambaye ameshakufa, na maana alimuua kisha kujua mwizi wao alishikwa jana. Kwa hivyo tumeomba ngambo zote, tumeomba raia, tumeomba na marehemu ambaye alikuwa ametekwa jana. Serikali pia ila nao pia ilichukua yule mtu katika hali ya kufuatilia wajue wanani walihusika. Hilo swala nakubaliana nalo.
Ndiyo, serikali ndio iliponesha ule mwizi na ndio ilitumana hawa watoto wanakufa leo. Jana balitumana kama batume sandolare baachilie bale batoto ase franga za rasio. Sandolare bakaitumana, lakini hawakuweza kutumana bale batoto. Inawezekana ni maasira ya ule mwizi na ule bwana waliuawa, ule mkuu wa polisi ndio alitumana banaua watoto usiku wa leo. Sasa hatujui kama na ule mwingine mtoto angaliki wala naye alishakufa, hatuyui. Juu tunaona shakoshi mbili na mauniforme za watoto wote. Hatujui kama maiti mbili ziko wapi zote.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wahusika. Unajua hii hali ambayo iko Uvira, mpenzi mtazamaji, tunathamini pesa za kigeni sana. Watu wanakuwa wanapenda madolari, madolari anakuwa anaangamiza watu. Mpenzi mtazamaji, hili jambo Uvira linazidi kusikitisha sana, sio mara ya kwanza, sio mara pili, mara watu kunyongwa, kufanya nini, kutokana na hali halisi ilivyo, maisha yanakuwa magumu sana. Labda tutapata fursa kuongea na baba mzazi, sijui kama anaweza kuwa na nguvu ya kuongea kwa sababu ni mzazi, inauma sana. Inauma, inasikitisha sana, ila kwa sababu ni mwanaume huenda atajipa nguvu ya ushujaa ya kujua kipi ambacho anaweza kajieleza kwa mawili matatu. Uvira hii, tutakimbia Uvira, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Tunajitesa, tunateseka, ila huku tunazidi kuteswa na watu ambao wasiojulikana. Jambo baba.
Jambo sana.
Pole sana.
Ndio, tunashukuru.
Labda hali walikuomba pesa, walimtuma mtu ama labda walikupigia simu?
Mimi sifahamu yoyote. Sifahamu yoyote. Ila tu mwanafunzi alikuwa anaenda shuleni, wakamdevia mbajaji. Ingine yote siyuya, wakunilomba pesa, wakunilomba chochote. Walikuwa nalomba tu ni rasio ya watoto. Turu ya kwanza ilikuwa siku ya kwanza, tukatumana $50. Tukawaambia watupatie watoto tuzungumuze nao, wakakata masimu zao hazikupita tena. Baadaye ukakucha simu zao hazikupita. Fika siku ya pili kuwatafuta kwa telefoni hazikupita, ilikia pita na 18h tuwasukumie ingine rasio ya watoto inaisha. Kuwatafuta kwenye tuwasukumie ile 50 tukakosa. Jana bukakucha saa 2 hivi bakaita tuwasukumie makuta. Kwenda kuma bioske kuma M-Pesa banatuambia konte zabo zishayala.
Pole kwanza.
Ndio, pole.
Na ilisemekana kwamba kusema wakugabizi watoto walikuwa naomba kiasi kikubwa cha pesa, kama kiasi cha pesa ngapi?
Hawakulomba hata semeni wapatie pesa, hawakulomba. Ni ile rasio tu ndio walikuwa nalomba tu.
Ikakuwaje sasa baada ya kukomba rasio?
Nikatumana $50. Baada ya pale nikamwambia wanipatie simu tuzungumze na watoto. Hapo mimi nilikuwa safari, nilikuwa bado kufika. Yeye bwana mkubwa ndio alikuwa anaongea nao. Sasa ile siku ya kwanza ndio walilomba ile pesa. Yeye bwana mkubwa hapa katumana ile pesa $50 ya rasio. Tukawaambia watupatie watoto tuzungumze nao, chunga chunga chunga. Sasa tulikia pima turu ya pili, telefoni zao hazipiti. Ukakucha siku ya pili. Siku ya pili telefoni hazikupita busubuhi, ilikia pita paka na ma 18h. Tubatumie rasio, ile rasio iliishi. 18h wa M-Pesa walishafunga. Tukakosa kutasukumia ile franga. Ukakucha jana siku ya tatu Wakatuita busubuhi na witeri, tukaenda ku M-Pesa tusukume ile franga. M-Pesa kasema bwana, hii franga haiwezi ingia, konte zao zisha mwisho wa mwezi isha nani isha yala
Konte za wale ambao ndio zishayala.
haitaingia. Bakaturudishia zile franga nyuma, bakakia tuma ingine mwa ile nimero, wakatuita, kumbe nimero hiyo yenye tasukumia iko hizo franga. Kwenda tena kwa M-Pesa, hii karte sima yafunguliwaka mpaka hivi hatukutumana tena zile franga. Na basi ndio sisi tulilala. Asubuhi tunakia sikia wananiita sasa, wanamkie kwa muangalie maiti huku chini Kavimvira. Bandugu wako huko wananiita. Sawa, tuko polepole lwa migulu. Tunafika tu hapa Kivondo sasa bwana. Kosa ni wale watoto juu wanalogota shakoshi mbili na majina zao. Na yeye tunakia tu tunajikaza kianaume. Tunafika pale chini kwenye maiti, karibu na kwenye maiti ilikuwa tunakutana waviana washakuwa na maiti. Ndio sisi tulikuwa polepole mpaka hapa kwenye maiti iko. Sina vingine vyenye naweza yua mbele ya hiyo.
Asante kwa muda, ila kuna swali lingine ambalo nitaka kujua zaidi. Sasa baada ya leo asubuhi ushajaribu kupiga zile namba ambazo zilikuwa zinakupigia simu, ziko zinapita mpaka hivi?
Sijajaribu kuzipiga.
Hali ya ule mtoto naye mwingine mpaka hivyo hujajua ikoje?
Ndiyo, siyayua.
Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, huyu ni baba kipenzi, ni baba mzazi wa marehemu na alikuwa yuko hapo Uvira, alikuwa yuko safari. Nilikwambia usitoke kando na TV yako, uendelee kuwa nasi mwanzo mwenga mpaka pato utakaposhuhudia matukio yote tumeyakusanya kwa sababu yako mtazamaji, upate kujua hali ambayo tuko nayo Uvira. Tunateseka, we acha tu. Okay, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, niko barabarani. Wewe nifuate tu mchaka mchaka. Mambo yanazidi kwenda kama kalambwana. Mpenzi mtazamaji, hapa nikutana kijana. Habari yako kijana?
Nzuri.
Na kuogopa kidogo.
Kwa nini?
Nikiangalia umejipaka masisi huko kwenye motion, fimbo, tarumbeta, ndazi unakula, sijui kwa nini.
Kama mimi najipaka masisi na kama unaniona niko na hivi ni kutokana na hasira tuliyokuwa nayo. Kwa sababu haiwezekani kuwa mauaji yanatokea mara kwa mara. Nasikia. Na isitoshe haya ni mauaji ya tatu, watoto watatu hivi. Na kingine tena ni kuhusu serikali yetu. Ni kama vile serikali yetu inachangia na wao watu. Ndio vile.
Wewe kivipi ulijua hivyo wakati serikali ipo katika hali ya kutetea amani na usalama wa raia ili tusikumbwe na majanga yanayozidi kutukumba sisi?
Baba, sikiliza nikwambie. Ingekuwa kama serikali inatetea sisi na mali zetu, laiti haya yote hayangetokea. Unasiwa? Na wakati tulikuwa jana tunasema tuvamie ile nyumba ya huu baba hapa ya Maison de la Bible.
Hii hapa kanisa hapa
Ya huu mwenye kanisa.
Mchungaji.
Mchungaji.
Kanisa.
Serikali ilijitahidi yake yote kutuzuia tusifanye yetu. Na nakionekana usiku wa leo tunagundua tena mwili wa mtoto unalazwa pale kunani pale nani kumoske pale ule wa Kavimvira. Na tunajiuliza sasa ni wanani ambao wanafanya hivyo. Na kiajikutanisha kumbe ni serikali yenyewe ndio inachangia. Leti serikali ingekuwa ichangie, hayo yote tungepata nani solution. Unasikia?
Okay, mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tuko pamoja kabisa. Usichoke. Bwana, swali langu la mwisho. Umeniumiza kaka. Swali langu la mwisho. Wewe ni kama nani?
Mimi ni kama jeune volontaire.
Unajituma. Yaani Kiswahili safi wanakuita mzalendo.
Mzalendo.
Ulikuwa na lipi la kuambia wale wanaokutizama mdau?
Kitu ambacho mimi ningewaambia ni kusema ke Wakongomani wote tujitazame na tushike, maana tujishike mkono. Si, na tushikamane, sio serikali yenyewe, tusitegemee serikali. Sababu hapa kwetu CONGO DRC hatuna serikali. Ni kama
No, ngoja kwanza, serikali ipo. Serikali ipo na inafanya vema. Kwa nini sasa serikali haipo?
Baba, sikiliza nikwambie, ingekuwa serikali ipo kama hayo yote hatuyapitie. Ona barabara yenyewe kwanza. Mauaji hapa na hapa. Unasikia? Uliza ingine fasi mahali ambapo serikali ipo. Haya yote hayapo. Tanzania haya hayapo. Kwa nini hapa tu? Maana nakwambia visisi hapa tuna serikali. Ni kama vile tunaishi si wenyewe kwa si wenyewe.
Jana yule mwizi waliwapa ule mwizi.
Si ndio vile nakwambia kama tuna serikali. Laiti tungekuwa tuko na serikali, yule mwizi angeenda hata mikono ya serikali, wangetupashia naye, si wenyewe tunafaa maamuzi yetu.
Waliogopa maana Uvira siku hizi tunasikia kama kuna zile seli wakishika mwizi ni kupiga, choma moto, kula nyama.
Baba, mwizi akikamatiwa ni lazima auawe kwa sababu wale ndio waharibu wa mazingira.
Bwana, Uvira ni shida ninavyokuambia, Uvira moto, Uvira kunanuka, Uvira nakwambia watu wanakuwa wanatembea mpaka sasa hivi maiti bado iko pale tu kwenye daraja, maiti ya mtoto mdogo ambaye aliuawa jana na bonge la barua ya hivi.
Ile barua wameandika kila kitu, watu ambao wanahusika. Mimi sina shida ya kuwataja, maana ile barua sikuisoma kwa kina, baada sijapata fursa kusogezwa pale. Tukiwa pamoja mwanzo mwenga, tumemaliza shughuli nzima, harakati za kukimbizana huku na kule katika hali ya kukupasha habari ambayo iko kamili. Kama unapata kuangalia, kila mtu yuko busy, wa huku waende huku, wa huku waende kule. Yote ni katika hali ya kukamilisha habari ya hali ambayo inatokea hapo Uvira. Tumemaliza kufanya kipindi, tumefanya kipindi na baba mzazi wa mtoto, tumefanya kipindi na baadhi ya majirani, tumefanya kipindi na wakaaji nzima wa Uvira. Hayo yote ni matukio ambayo yamefanyika kuanzia jana Kavimvira mpaka asubuhi ya leo. Mimi ni Rashid Lusambo Brino, bila kusahau nyuma kamera niko naye mtu mzima KMK Mnyamwezi Mafizi Boy wote. Mpenzi mtazamaji, ni katika hali ya kukufikisha habari, tumefikisha mwisho. Pia usikose kusubscribe channel yetu, pia usikose kunitembelea kwenye peji zetu zile za Tanganyika TV Facebook. Mimi ambaye ni mtangazaji wako Rashid Lusambo aka Ken Brino. Pia usikose kunifollow kwenye account yangu ya Instagram na kadhalika, platform zote, habari itakuwa ipo imekamilika. Usikose kufuatilia vipindi vya Tanganyika TV. Chao.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.